Mimi ni mchungaji Jacobo Simoni Masila wa kanisa la Galilaya FPCT, barabara ya kuelekea Mluki kutoka Babati. Tuna mkutano mkubwa wa Injili ambao utafanyika kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 7. Tutakuwa na mhubiri wa kimataifa, mwinjilisti wa kimataifa Victor atakuwa ndio mhudumu wetu katika mkutano huu. Ule mkutano umebeba mwimbaji mashuhuri anayejulikana Tanzania, Afrika na dunia, Rose Muhando ndio atakuwa mwimbaji wa mkutano, na wengine na wengine watakuwepo kwaya mbalimbali. Na mkutano utafanyika uwanja wa Kwala Tanzanite. Utaanza saa 9 mpaka saa 12 jioni, na huduma zote zitatolewa. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye anayekuja Babati, Victor huyu tunayemuona kwenye mabango na matangazo yanayevuma, ataendelea kuvuma, ni mhubiri wa kimataifa. Mungu amemjalia, ana kipaji cha pekee cha kuweza kuwahubiria watu habari njema na hatimaye hata kufunguliwa katika vifungo mbalimbali walivyofungwa wanadamu. Kwa hiyo basi, kwa kutangaza hivyo, ningeomba watu wote wa mbali na wa karibu, wakubwa kwa wadogo, wa rika zote wafike kwenye mkutano huu. Rose Muhando ndio atakayeibukiza nyimbo za Injili na kwaya zingine, na vile vile bila kumsahau mwenyeji Sifaeli, huyo tutakuwa naye. Baada ya Injili kutakuwa na maombezi. Maombezi yatafanyika pale, watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa ambao wamekuwa wagonjwa, waliokuwa na vifungo mbalimbali, waliokamatwa na mapepo na majini, uharibifu mbalimbali katika nyama zao na mifupa. Iko neema katika maisha ya kufunguliwa. Kwa hiyo ningeomba basi, kama kuna wagonjwa, kuna shida mbalimbali, wafike pale kwenye mkutano huo, watafunguliwa katika vifungo vyao vyote ambavyo wamefungwa katika maisha yao. Mimi hapa nina miaka 23 nimekuwa nikisimamia mikutano mbalimbali ya Injili, lakini tofauti kubwa ambayo nimeiona katika mkutano, mwitikio wake ni wa ajabu sana, ni mkubwa, hata kama haujaanza, lakini dalili inaonekana katika ulimwengu wa roho na kimwili pia. Na tumesambaza mabango ambayo hayajawahi kutokea. Tumekuwa na mikutano mingi, lakini mabango hatujawahi kutangaza namna hii. Mabango yamemwagwa sehemu zote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atasema kwamba sijasikia mkutano huu. Tofauti na mikutano mingine watu tunatangaza, lakini sio kama hivi. Niwaambie wote wa Babati, Manyara kwa ujumla, hata Tanzania kwa ujumla, ningeomba wasikose neema hii ya pekee ambayo Mungu amekusudia kuweza kutubariki nayo. Ningeomba wasikose, wababa wasikose, wamama wasikose, vijana wasikose, mabinti wasikose, hata watoto wadogo pia wasikose kwenye mkutano huu. Ni neema ya Mungu imefunuliwa yenye kuokoa wanadamu. Kwa hiyo ningeomba wafike katika mkutano. Yaani ni bure kabisa, kiingilio hamna, ni bure. Tunawakaribisha, ni bure, wasije wakasema kuna kiingilio chochote, ni bure kabisa. Rose Muhando ataimba siku zote za mkutano, ataimba. Nitoe namba zangu kama una shida mbalimbali, shida yoyote ile, hata baada ya mkutano unaweza kanitafuta 0786 188 664. Karibu sana na Mungu akubariki.